Yes, it is another beautiful Saturday, brothers and sisters. Karibu sana kwenye Top 10 Extra za Mwananchi Digital. By the way, mimi naitwa Innocent Mashauri, unaweza kaniita Mr Experience hapa, na shughuli yetu siku zote huwa ni kufanya ule utaratibu wa kuzihesabu nafasi ya 10 mpaka nafasi ya kwanza, halafu kuna kuaga kuna kabonus, na leo tuko nacho. Nataka nikufahamishe tu last week nafasi ya 10 ilikuwa kwa nani, nafasi ya 8, ya 9 mpaka ya kwanza zilikuwa vipi? Of course, nafasi ya 10 ilienda kwa Rostam pamoja na Benpo, yani Benpo akiwa ameshirikishwa, wimbo unaitwa Sifa. Wakati nafasi ya 9 All Night ya Harmonize pamoja na Angela. Nafasi ya 8 Valentine ya Rayvanny, nafasi ya 7 Leo Leo Nandy pamoja na Kofi Charles Olomide. Wakati nafasi ya 6 ni Mpende ya Ibra. Nafasi ya 5 ilikuwa ni Number 1 kutoka kwa Nandy pamoja na Joeboy. Means Nandy aliingiza ngoma mbili kwa wakati mmoja. Nafasi ya 4 Proud of You Darasa pamoja na Alikiba. Nafasi ya 3 na Ua Vibe Rapture Young Lunya pamoja na Dwin. Tunafahamu shughuli yao. Nafasi ya 6 ni Kiuno ya Rayvanny, lakini nafasi ya kwanza ni Utamu wa Sukari, bado umeendelea kubaki kwenye utamu wa namba 1. Bwana bwana, vipi kuhusu leo? Nani kashikilia nafasi ya kwanza? Nani kaingia mpya? Nani katoka? Nani king'ang'anizi? Stick around kwenye top 10 ya Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Vipi kuhusu leo? Nani ni nani? Yupi kapanda, yupi kashuka? Nani king'ang'anizi kwenye listi ya leo Jumamosi ya tarehe 27, by the way, mwezi wa pili mwaka 2021. Mr Experience hapa tunaanza na nafasi ya 10 inaenda kwa Nimpende Ibra. Ngoma moja kubwa sana, lakini nakukumbusha tu last week Ibra alikamata nafasi, alikuwa nafasi ya 6. Ibra alikuwa nafasi ya 6, lakini wiki hii ni kama ka drop kidogo hivi. Una nafasi ya kuendelea kupiga kura kwenye mitandao yetu ya kijamii ili aendelee kupanda, unless otherwise basi huenda Jumamosi ijayo ikawa asante kwa kushiriki kwa Ibra. Nafasi ya kumtazama.
Anipende anipende, nataka nimupende, nasiwe nataka nipende, anipende nami nimpende.
Nafasi ya 6 Infidel ya Alikiba kwa mara ya kwanza, brothers and sisters, imeingia. Ngoma kali tunaifahamu, video nzuri, ilikuja na kama makiki, machangamoto, watu wakaunganisha matukio, lakini mwisho wa siku Ben Pol, wimbo unaitwa Sifa, nafasi ya 8 leo kwenye top 10 extra ya Mwananchi Digital. Bonge moja la ngoma.
Mashoga, maana hiyo mikono umepewa kungia mboga, kifuani chuchu dede mpaka sijui ni sangapi. Mama umepewa maziwa, watoto wavulie samaki.
Bwana, ingizo jipya leo kwenye top 10 extra ya Mwananchi Digital tarehe 27, brothers and sisters, tuna nafasi nzuri sana ya kuwakaribisha Weusi na wamemshirikisha Khadija Kopa, malkia wa mipasho nchini Tanzania na ulimwenguni kote, anasemaga hivyo. Wimbo unaitwa Penzi la Bando. Angalia vizuri wa wimbo, check, alafu mtazamo wangu kama Khadija Kopa kafanya poa kuliko wenye wimbo, I don't know, lakini naona maoni yako pia unaweza ukaweka hapo chini kwenye comment. Wimbo ndo huu hapa.
Wanavijua vifurushi shinda amri 10, wanahama hata likiongezeka shilingi 10, mwingine la biashara, mwingine la pono, mwingine la
Uzuri wa video of course kila siku wanasema, lakini pia tukiachana na uzuri wa video, labda huenda movie ilivyoandikwa ya kucheza ndani ya video, lakini pia waliofanya hiyo ngoma Darasa pamoja na Alikiba, uwezo wao tunaofahamu fresh kabisa. Proud of You bado inaendelea kuwa king'ang'anizi sana kwenye listi za Mwananchi Top 10 Extra, nafasi ya 6 leo. Nafasi ya kuitazama bado inabaki kwako.
Funga kasi namba moja top top, kute mwanamke uswazi anajua sop sop, chote anachovaa kinafaa dop dop, akinuka kikando balaa oh.
Kwa mara ya kwanza Lavalava pamoja na Diamond Platnumz wote kutoka WCB Wasafi, wimbo unaitwa Far Away. Basi na sisi tumepata nafasi ya kuupokea kwa sababu ni mzuri na una deserve pia, lakini asante kwa sababu pia we ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanajitahidi sana kutoa maoni yako kwamba Lavalava naye anastahili bwana kuingia kwenye top 10 za Mwananchi Extra. So nafasi ya kuitazama, nafasi ya kuicheki, lakini pia una nafasi pia kuendelea kuibakiza wewe kama wewe kwa kuendelea kuiomba mara kwa mara iweze kuendelea kubaki kwenye hii list ya kila siku ya Jumamosi.
Utayumba yumba, moyo utayumba yumba.
Kwa mara nyingine tena unaua vibe, bado iko nafasi ya 4, brothers and sisters. Rapture yuko na Young Lunya pamoja na Dwin. Nafasi ya 4 Na tunafahamu kazi ya kijana of course bado iko streamed vizuri sana, inaendelea kupanda, lakini hata kwenye YouTube channel bado tunaona inaendelea kufanya poa. Amefanya ngoma kali na ndio maana kama amesizi hivi kwa sababu anaisikilizia iendelee kutembea. Itazame alafu tunakuja kucheck nafasi ya tatu.
Unaua vibe, unaua, unaua vibe, unanikata stimu, unaua vibe, unaua.
Utambulisho wa Konde Gang kwa Angela of course umeendelea kufanya poa sana. Tunafahamu All Night, Harmonize mwenyewe King Falme wa Konde Gang na Angela amesimama kama kwenye chorus na vidude dude fulani hivi. Kaamua kupitisha sauti pale, basi iko nafasi ya tatu leo, nafasi ya kuitazama. Tuachane kwanza na mambo mengine ambayo yanaendelea ya mahusiano uhusiano. Kwanza tu focus kwenye kazi na muziki ni mzuri kutoka kwa Harmonize na Angela. Wimbo unaitwa All Night. Tukiachana na mahusiano ya kupeana break hivi, I don't know, lakini Nandy pamoja na Billnass na kinachoendelea bado tunaendelea kuwatafuta kwa ajili ya kupata hii story na kupata uhakika wa kile ambacho Nandy alikizungumza mwenyewe kwamba amepeana break. Billnass bado amekaa kimya, hatujajua nini sababu. Lakini tukiachana na hayo, nafasi ya pili imekamatwa na Nandy, amemshirikisha Kofi Charles Olomide, wimbo unaitwa Leo Leo. Audio ilikuwa long time kitambo, lakini video ndio imeachiliwa na kuna mauno humo ndani, watu wamekatiko. Najua Kofi anavyofanyaga shughuli yake, lakini na Nandy kajitahidi taidi, si haba. Nafasi ya kuitazama. Sukari bado imebaki kwenye nafasi ya sukari ya kwanza kabisa leo kwenye Mwananchi Extra Top 10 ya Mwananchi Extra. By the way, acha tuendelee kumpongeza kwa sababu ni wiki ya tatu. Wimbo mzuri tunafahamu, ilitoka audio, watu walilambishwa sana sukari mpaka magentleman, wezi amini bana. Lakini video pia imetoka, iko poa, kali kabisa, imeendelea kutazamwa, imeshika nafasi ya kwanza, imetrend kwenye YouTube kwa muda mrefu, lakini pia imekuwa streamed kwa kiwango kikubwa sana. So Zuchu bado anastahili kutoka WCB, the first lady mwenyewe bwana. Wimbo unaitwa Sukari. Hongera kwa kuitazama na endelea kuitazama, endelea kuipigia kura, huenda next week pia ikaendelea kubaki hapo hapo.
Nimroge kwa nini kasanoge? Dambua, dambua sukari ni tamu.
Special thanks kwako ambaye umepata airtime. Mimi ni kushukuru sana kwa kutia sign kubaki na Innocent Mashauri kwenye top 10 za Mwananchi Extra. So ni kushukuru sana pia kwa sababu kila Jumamosi una join na mimi kwa ajili ya kukupa tu list ya burudani, na hichi ndo ambacho tunakifanya. Lakini before that, siku ya Ijumaa huwa kunakuwa na Mwananchi Extra pia, nafasi nyingine nzuri ambayo tunakuwa tunazungumza mambo mazuri makubwa. Kama ulipitwa na interview ya Ijumaa hii hapa, alikuwepo bwana Iron Lady mwenyewe, basi take time kwenda kuitazama, kuifuatilia alichokizungumza. Yamezungumzwa mengi. Mimi nikwambie nini? Asante kwa kunitazama. Acha tuondoke na povu ya Twanga Pepeta bwana. Kama tunabadilisha style hivi, nikukumbushe tu, alizungumza Shabaraka, tulipiga naye story na alisema kwamba kama Bongo Flava sasa hivi wanachukua vionjonjo fulani hivi vya dance. So nimeona acha tupige povu afu tuone kama kuna vionjo ambavyo huwa vinaguswa guswa kwenye Bongo Flava. Mi I don't know, lakini asante kwa kunitazama. Till next time, kama huja subscribe unakosea sana. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Mr Experience hapa. Till next time.
Tena ukanidhalilisha Salvador.
Siwezi kuwa na wewe, tulishaachana mbele ya wazazi wetu. Nimepata mwingine nishamtambulisha kwetu. Ananita baby, mimi namuita sweetie.
Raisi wa Kibamba Marufa Masi.
Nimekutoka baada ya kuona nimepata wa kutuliza wangu mtima wangu moyo moyo we.
Prince Charles wa Rumo.
Nimekutoka baada ya kuona nimepata wa kutuliza wangu mtima wangu moyo moyo we.
Ulinifanya gandalamu wa ukala ukanitema, nimewaka wanisumbua wataka kurudi tena, Nimechoka sikutaki tena, uliondoka mwenyewe.
Unataka nini sasa wakati wendo ulosusa, wenye hamu wanakula, wepovu linakutoka.
Nimechoka sikutaki tena,